Dunia ina mambo mengi sana na mambo ambayo yanasikitisha ni mengi kuliko yale yenye furaha zaidi hapa duniani. Na wengine wanafanya kwa makusudi au kuna wengine wanafanya kwa bahati mbaya. Sasa hii ni moja ya taarifa ambayo nakusomea hapa, najua pia wewe unaweza ukaipata na ukaitathmini wewe kwa maono yako na nini ambacho unakifikiri. Mwanaume mmoja anayefahamika kwa jina la Jackson Ole Tiko, mkazi wa kijiji cha Ndaleta, wilaya Kiteto, mkoani Manyara, anashikiliwa na jeshi la polisi Kiteto kwa tuhuma za kuwabaka watoto wake wa kuwazaa kwa zamu. Sasa Jackson amefanya unyama huo kwa zaidi ya miaka miwili huku ikidaiwa kuwatishia kuwachinja endapo watasema. Na hali hiyo iligundulika na shemeji yake baada ya kufika hapo. Sasa hii ni moja ya taarifa ambayo kwangu mimi imenistua, pengine nimeona kama ni mtu kama wa ajabu hivi Jackson ambaye anatuhumiwa kwa taarifa hii ya kuwabaka watoto wake mwenyewe wa kuwazaa, yani kwa maana watoto wake yeye ndo baba. Sasa nini ambacho unakiona au nini wewe maoni yako kuhusiana na hichi ambacho nakizungumza? Mimi naitwa Sigifili Kiawike. Kupitia hapa Mandai TV unaweza kucomment ili nijue tu maoni yako ni yapi, ama wewe umejisikiaje baada ya hili tukio kutokea. Lakini mwisho wa siku hii ndo dunia, ina mambo mengi ya kustaajabisha na ya kufurahisha labda muda mwingine yakitokea. Mimi naitwa Sigifili Kiawike, kama nilivyokuambia, nikuage tu nikwambie mpaka wakati mwingine kupitia hapa pa Mandai TV.